Milele amen.
Mimi ni Askofu Henry Mchamungu, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Napenda kuchukua nafasi hii kuwatakieni nyote heri na baraka kwa sikukuu ya Pasaka. Bwana amefufuka kweli kweli, haleluya. Ndugu zangu waamini, kama tunavyojua, Kristo alikuja duniani kwa ajili ya kutupatanisha na Muumba wetu, na Kristo aliteseka, alikubali kuteseka kwa ajili ya dhambi zetu na akafa msalabani kwa ajili hiyo. Lakini alifufuka. Na hivyo tuone thamani ya kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo alichokifanya, kutoa uhai wake kwa ajili yetu sisi binadamu. Na hivyo shukrani yetu kwa Mungu ni kuishi maisha ya ufufuko. Maisha ya ufufuko ni yale maisha ambayo, maisha mazuri, maisha ambayo si ya dhambi, kupambana na dhambi. Hivyo ninawalika ndugu waamini, tujitahidi kuishi maisha safi. Jamii ya sasa kama tunavyojua, kuna mambo ambayo si mazuri yanayoendelea na malalamiko kila upande kuhusu mmomonyoko, kwa mfano mmomonyoko wa maadili, kwamba kuna unyanyasaji, kuna ukatili unaotendeka, kuna mambo kama ya ushoga, mambo kama ya hii usagaji, alafu wizi, ujambazi na uovu mwingi ambao unatendeka katika jamii ya sasa hivi. Na hata viongozi upande wa kanisa, upande wa serikali na wenyewe wanajaribu kuhimiza watu waachane na maovu kama hayo. Kwa hiyo natoa ombi kwa ndugu waamini na kwa wote kwamba tujitahidi kwa kweli kuishi maisha ambayo ni safi, tuondokane na uovu ambao unaoendelea, tuishi maisha safi. Hiyo ni kuonyesha shukrani kwa Kristo aliyefufuka. Tunapotenda dhambi, tunapojikuta tunaishi katika maisha ya uovu, kwa kweli inaendelea kumsikitisha Kristo yule ambaye alimwaga damu yake msalabani kwa ajili yetu sisi. Narudia tena nikiwatakia Pasaka njema, heri na baraka tele kwa sherehe hii, na nawatakia maisha mema ya ufufuko. Tumsifu Yesu Kristo.